Hapa mpaka mwisho, nikajifunza vitu vipya ya kwamba siku zote marafiki wengi sana wanakatishana tamaa, lakini ukiamua kukata tamaa ni maamuzi yako, ni maamuzi yako. Najua tunapitia wakati mgumu, najua, lakini suluhisho ni upande wa nani? Ni upande wa nani? Basi taenda kuimba wimbo ambao upo kwenye album yangu niliyoizindua tarehe 4 Ijumaa iliyopita. Wale ambao mlikuwepo nawashukuru sana. Lakini pamoja na hayo, hapa nina flash. Hii flash baada ya kusikia kwamba mkurugenzi anakuja hapa, nilifurahi sana. Nikasema hii ni fursa yangu kwangu. Yes. Kwa hiyo hii flash nakupatia na kuazima, lakini Jumatatu nitahitaji toka kwako. Humu kwenye flash kuna faili la BPM, ndio kuna nyimbo zangu utazipakua humu. Asante. Pia ukiingia YouTube ukiandika Bayalimo Professional Music utaona kuna matukio baadhi ambayo tuliyafanya kule kwa Waadventista wa Sabato kule TUCASA kwa ajili ya albamu yangu. Kwa hiyo usisahau kushare, kusubscribe na kucomment ili upate nyimbo zangu mapema. Amina. Basi karibuni sana.
Kwa yote anayotufanya, huna budi kumshukuru.
Jamani, tumshukuru Mungu kwa yote. Amina. Amina. Yeah. Yeah, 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 yeah. Haya maisha dunia waweza cheka ukafurahi, usisahau dunia mapito twapita, tumezungukwa na vita kwenye maisha yetu, magonjwa, dhiki, taabu, ndiyo mapito yetu, ajali nazo zatisha usalama wetu, ila yote kwa yote twapaswa kushukuru. Tumezungukwa na vita Lakini Mungu alifanya miujiza, nilifanya mtihani kwa neema ya Mungu. Amina. Nakumbuka siku hiyo aliyekuwa anatukataza kufanya mtihani alikuwa ni Dr. Gombo. Yule Gombo akiwa yupo kule mjini anasema mwenyewe kwamba alipigiwa simu kwa ajili ya mtu mmoja, tukaruhusiwa kufanya nini? Mtihani watu wote. Kwa hiyo siku hiyo sitakuja kuisahau katika maisha yangu. Kwa hiyo ndio ilinipatia ujasiri wa kukaa chini na kuandika shairi kama hili tamu. Nilifikiria mambo mengi sana. Lakini pia katika nyimbo zangu kuna nyimbo nyingi sana ambazo ninazo, lakini kwa uwezo wa kipato sina, naendelea kupambana, lakini kwa support yenu tu ya kushare na kulike na kusubscribe, basi mtakuwa mmenisaidia katika hilo. Amina. Yes. Kwa hiyo natamani kupata nafasi zaidi na zaidi, lakini inatosha. Asante.
Haleluya.